Katika kusherehekea sikukuu ya Christmas, kampuni ya Rock Solution inayojihusisha na usambazaji wa vifaa vya mgodini imeahidi kutoa bima za afya kwa vituo vitatu vya kulelea watoto wenye changamoto mbalimbali. Akizungumza katika hafla ya chakula cha pamoja na watoto yatima na watoto wanaoishi na changamoto mbalimbali, mkurugenzi wa kampuni ya Rock Solution Mr. Zacharia Nzuki alisema kuwa ameguswa na ameamua kutoa bima hizo kwani hata yeye ametokea katika mazingira hayo. Vituo vitakavyonufaika na bima hizo za afya kutoka kwa mkurugenzi wa kampuni ya Rock Solution ni pamoja na Kahama Peace Orphanage Center, New Hope pamoja na kituo cha Mvuma.
Kwa hali ya kawaida sisi ni wakubwa, lakini tunaamua kurudi chini kwa sababu tunaamini kabisa kwamba tunachokipata sio cha kwetu peke yetu. Tunachokipata pia kuna watu pia wenye mahitaji wanastahili kusaidiwa. Na kwa hali ya kawaida sisi tungejiweka wakubwa, sasa hivi tungekuwa tumeita marafiki zetu, pengine tumeita matajiri, tumekaa pamoja, tunafurahi. Lakini leo tupo katika hali ya chini kabisa, hali ya mwanzo kabisa. Ukiangalia tulipokuwepo leo kwa mfano ni sehemu ambayo ni ya chini ambayo hata watu pengine hata kuifikiria hawaifikirii, lakini sisi tumeona kwamba tunachokipata tukirudishe chini huku, tukirudishe mwanzo, tukirudishe kwa watu ambao wenye mahitaji kama mnavyoona ni watu wa hali ya chini kabisa.
Kwanza kabisa ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hichi kitu ambacho leo amekifanya wenzetu, sio kwa akili zao bali ni kwa neema tu ya Mungu. Kitu kingine, kaka yetu Zacharia amejitoa sana kwa ajili yetu, ametupigania, ametutetea zaidi kwa ajili ya kupata bima. Mungu aendelee kumtunza na kumuongoza na kila anachokifanya Bwana Yesu awe na yeye. Lakini pia tunapenda kushukuru kanisa kwa upendo wao na mapenzi yao ya dhati ambao wameyaonyesha kwetu kwa kutujali na kutuleta sehemu ambayo tunaweza tukapoteza mawazo na tukaonekana pia sisi ni watu katika watoto wengine. Na ningependa kuongelea kitu kidogo kuhusu kituoni, changamoto ambazo imekuwa ni kubwa ambazo zimekuwa zikitusumbua sana. Watoto wamekuwa wakifaulu sana. Kwa mfano anamaliza darasa la 7 alafu anapata maybe division, anapata grade A, B au C. Lakini anakuwa hatupati wale watu ambao wanaweza kuwaendeleza. Mwisho wa siku anaishia kusoma zile shule za kawaida na baadaye anapoteza zile ambacho alikuwa anakitaka, maybe future zake zinakufa. So tulikuwa tunaomba tusaidiwe kwa hilo, na kuna watoto wengine pia bado wapo kituoni wamefaulu kwa viwango vikubwa, lakini kwa sababu hatuna wafadhili wanasoma shule za kawaida. Ni hivyo tu, lakini tungesaidiwa kwa hapo, Mungu atazidi kuwainua zaidi.
Kwanza kabisa ningependa kuishukuru kampuni ya Rock Solution pamoja na kanisa kwa kuweza kutukumbuka na kuweza kuamua kujumuika na sisi siku hii nzuri, siku ya Christmas ambapo Bwana Yesu anazaliwa. Kwa kweli tunafurahi sana, lakini pia ningependa kuongelea swala zima la changamoto ambao bila hawa Rock Solution na kanisa pia kuziangalia hatuwezi, wala sio tu Rock Solution wala kanisa, ila watu wote bila kuziangalia hizi changamoto basi sisi hatuwezi kufanikisha. Kwa kuanza na changamoto, ningeanza na changamoto ya bwalo, yani nikimaanisha sehemu ya kulia. Kiufupi, kwenye kituo chetu sisi hapa hatuna bwalo la kulia ambayo inasababisha tunateseka, na ukiangalia huu ni msimu wa masika. Na changamoto nyingine ni afya, kwa sababu tuna watoto wadogo kama miezi 4, 6, miaka 2, na kama mnavyojua watoto hao wenye rika kama hilo ni haraka kupatwa na magonjwa. Pia ningependa kuzungumzia swala zima la bima, ambapo ningependa kushukuru mkurugenzi wa Rock Solution ambaye ni kaka yetu Zacharia Elias, ameamua kututengenezea bima watoto wote ambao tunapatikana pale kituoni ili kuweza kulinda afya zetu.
Aidha, katika hatua nyingine, mkurugenzi wa kituo cha Kahama Peace Orphanage Center Bi Halima Hamza ametoa wito kwa wadau wengine kujitokeza ili kuweza kusaidia changamoto mbalimbali zilizopo kituoni kwake.
Kituo chetu kina changamoto nyingi, hususan hasa kwa watoto hao wadogo, lakini pia tunalea watoto ambao wana maambukizi ya HIV. Kama mnavyoelewa, watoto ambao wana maambukizi wanahitaji vyakula tofauti tofauti kwa sababu ya afya yao. Lakini changamoto kubwa ambayo tulionayo kwa sasa ni bwaro, sehemu ya kulia chakula. Sehemu yetu hatuna sehemu ya kulia chakula, hasa wakati huu wa masika Mvua zikinyesha watoto tunahangaika sana, yaani hiyo ni changamoto kubwa, japo ni nyingi sana, lakini hii kwangu imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Nikiripotia Daily News Digital kutoka Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Cyprian Magupa.